Kwetu kutumia nishati safi ya kupikia ili kuhakikisha kwamba afya zetu zinabaki salama. Lakini kama alivyotangulia pia kusema mtaalamu wetu hapa, pia tunapunguza matumizi. Kupunguza matumizi ina maana tuna save pia hela, si ndio jamani? Kwa hiyo kile ambacho ulikuwa unakitumia kwa wingi sasa hivi unaenda kutumia kwa kidogo. Lakini kama alivyosema imepunguza emission ya ile hewa chafu ambayo ndio inayosababisha madhara makubwa kwa binadamu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mambo ambayo yanafanywa na serikali kuhakikisha usalama wa wananchi wetu inabidi sisi tuyaunge mkono kwa 100% na tusifanye kwa sababu yoyote ile kuwa kikwazo cha kuhakikisha haya hayatimii. Kwa hiyo tufanye kwa jitihada zetu, kwa nafasi zetu, sisi kama viongozi, sisi kama wananchi, ili kuhakikisha kwamba hii ajenda hii tunaipush na inakwenda mbele. Leo tunasikia na jiko ambalo lilikuwa linauzwa 71,000, 71,500, sasa hivi unalipokea kwa 12,000. Hiyo hela yote hiyo serikali imeamua kukulipia ili kuwezeshe wewe kumudu, kwa sababu leo ikiwa 72,000 sio wote tungeweza kumudu, lakini leo ikiwa 12,000 ni hela ndogo sana ambayo mtu yeyote anaweza akafanya nini, akamudu. Hiyo ni kwa sababu serikali inataka, inamaanisha kwamba tunatamani watu watumie nishati safi kwa vitendo. Serikali ingeishia tu kusema, kuwa motivate, kuwahubiria na isifanye chochote, lakini serikali ya Dr. Samia imeona iende mbele, ituletee majiko, ituletee majiko tena kwa bei ya ruzuku, ili kila mmoja wetu aweze kupata. Ni rai yangu kwenu kwamba nina imani hatutanunua haya majiko tukaenda kuyaweka ndani, sababu unajua tuna shida ya mazoea, wengi tunateswa na mazoea, si ndio jamani? Kwa hiyo tusije tukajua tunanunua unapeleka ndani, unajua kile kipya unatumia siku ya kwanza, siku ya pili unaona kwanza ninanichelewesha, unaweka pembeni, unaendelea na yale yale tuliyoyazoea. Ni imani yangu kwamba tunapochukua haya majiko tutakwenda kuyatumia kwa manufaa yetu sisi na mustakabali mzima wa taifa letu. Tunafahamu kwa Mufindi swala la kuni sio issue sana kwa sababu tuna miti mingi, lakini kuna issue ya afya. Afya yako ni ya msingi sana, na mara nyingi kuna msemo mmoja wanasema cheap is expensive, si ndio jamani? Kile tunachopenda kirahisi huwa kinakuwa na gharama yake ambayo saa nyingine tunaweza tusiione kwa macho yetu. Kwa hiyo niwaombe sana na washukuru kwanza tumejitokeza kwa wingi kupokea huduma hii.